Na waziri wa mawasiliano Eliud Owalo ameikabidhi klabu ya Gor Mahia shilingi nusu milioni huku timu hiyo ikijiandaa kumenyana na AFC Leopards katika mchuano wa Mashemeji Derby utakaochezwa Jumapili uwanjani Nyayo. Gor Mahia wanaongoza msururu wa ligi kuu na wanaangazia kutoa taji yao ya 21 ya ligi kuu huku zikiwa zimesalia mechi nane msimu huu ukamilike.
Owalo aliikabidhi timu hiyo pesa hizo wakati wa mazoezi katika uwanja wa wakfu wa M-Pesa Foundation mjini Thika, huku akitoa changamoto kwa kikosi hicho kuandikisha matokeo mema wakati wa mchuano wa Mashemeji Derby Jumapili.
But as a Gor Mahia fan, I look forward to a win on Sunday. And that's why I came just to talk to the players at the training ground here to motivate them and urge them to give us a win this Sunday. And I've also urged the players to win the next three games, starting this Sunday.
Gor itakuwa inaangazia kuandikisha ushindi wake wa 32, nayo FC Leopards itatazamia kupata ushindi wake wa 28 kwenye historia ya Mashemeji Derby.
So sisi kama team tuko na hiyo motisha, tuko na hiyo courage ya kwenda kwa hiyo derby na tuko excited kwenda kucheza hiyo derby.
All the Gor Mahia fans to come because we have to play for our fans. We have to win this match because we know the bragging rights of this derby. So we'll give our best to win this match for our fans. Most of our fans, we have to win it.
Timu hizo mbili zimetoka sare mara 34 katika mechi 92. Mkufunzi wa Gor Mahia Jonathan McKinstry alielezea matumaini yake ya kuandikisha matokeo mema dhidi ya mahasimu wao wa jadi.
A good week of preparation so far. The weather's been good for us, so we've been able to get good sessions in. And yeah, we're just preparing as normal for us. We'll take into account one or two things about our opponents, as we always do, but we know it's about us. We know it's about if we play to our maximum levels, if our match winners all have good days out at Nyayo on Sunday, then we're not going to be too far away from the 3 points.
Kogalo wanaongoza msururu wa ligi kuu kwa alama 54, alama 16 mbele ya FC Leopards iliyo katika nafasi ya nane.